Hadithi, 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 yeah. Hadithi, hadithi, zile za kale, hadithi, yeah. Hadithi, hadithi, za hapa kule na pale.
We Mbosso, unaenda shule sasa hivi saa 5 kweli?
Mmenirudisha shule.
Kumbe mmerudishwa. Subiri niwapikie haraka haraka, uende umekula.
Mbona umechelewa?
Jana nilitoka, nimechelewa kurudi, nilienda kwa Kwa mama yenu Zanzibar.
Ulikuwa wapi? Twende Zanzibar.
Unataka twende Zanzibar? Subiri mkipata likizo ndo nitawapeleka kwa mama yenu Zanzibar. Alafu ingia chumbani uniletee jiki nisugue masufuria haraka haraka.
Sisi la masufuria halitakati kwa jiki.
Mikono yangu hii iko faster, litatakata.
Kwa urefu wa mkono gani?
Wewe niletee jiki. Hebu leta hapa hiyo jiki. Nani kakwambia jiki ujipake usoni?
Wewe umenifundisha mbona?
Nimekwambia jiki ni ya kusugulia masufuria, kusafishia masufuria na vyombo na vitu vingine. Sijakwambia jiki ni ya kujipaka usoni. Mbosso, niokotee sabuni hiyo. Umekaa tu, nakwambia niokotee sabuni.
Sitaki.
Nyie, mmemfanyaje huyu mdogo wenu? Mbona leo simuelewi?
Anataka kula.
Kumbe anataka kula. Nimemwambia asubirie nimpikie haraka haraka. Basi chukua hii 500 kamletee viazi kwa mangi pale.
Hataki viazi.
Basi kamletee hata andazi.
Hataki nazi.
Wewe Zuchu, wewe umejuaje kama hataki andazi? Umejuaje? Alafu tangu asubuhi hujaniamkia. Hebu niamkie.
Good morning.
How are you?
Mi siko fine toka jana usiku.
Na wewe dada yao hauko fine. Wewe Diamond, hao wadogo zako mbona wako hivi hivi? Hawajala tangu lini?
From the morning till the night.
Tangu asubuhi hamjala. Na poleni watoto wangu. Basi nendeni mkalale, niwapikie haraka haraka chakula ili mpate kula. Wewe mbona umeinama afu unalia nini?
Kijiti, kijiti.
Kijiti kimemfanyaje?
Akishikashika kimemchoma kijiti. Kimemtoboa.
Jamani, hawa watoto kalaleni. Pole, kalaleni. Jamani, nyie watoto mmevunja nini humo ndani? Alafu wewe Diamond, mbona kama vile unawapiga wadogo zako? Wamekufanyaje?
Kanifondala miguu.
Kukuvua ndala ndo unawapiga. Ehe, na nyinyi mnafanyaje hadi mmevunja glasi humo ndani?
Kama kuku twakimbizana.
Ngoja nije huko nyie. Yaani chumbani mnakimbizana. Hebu laleni huko.
Wenzenu la tulali. Kitanda cha moto.
Yaani hao watoto watanipasua kichwa humu ndani. Kesi ya Harmonize imekwisha ratibiwa. Kesi iliyobaki ni ya Diamond. Diamond Platnumz, kuna habari mbaya sana kuhusu wewe.
Habari gani?
Mashtaka yanasema umeharibu ndoa ya Christina Shusho, na sijui umempendea nini mdada wa watu.
Kipenda choro.
Roho yako inapenda hayo mambo eh? Yaani kuchanganya changanya wake za watu.
Sio mambo mitana.
Unauliza majibu. Yaani hiyo ni mitala. Ina maana ya mitala ni kuwa na wanawake mke zaidi ya huyu, zaidi ya mmoja. Sasa wewe unao zaidi ya huyu, zaidi ya mmoja. Sasa wewe hiyo sio mitala, ya kwako ni mitala uzinzi.
Kwani vipi? Kanyaga.
Wewe si ndio unajiita mpenzi komando?
Komando, mwambie sisi ndo vipenzi komando.
Ni kwa nini tabia hiyo unayo ya kuharibu wake za watu?
Tunatumia hela.
Unatumia hela kuharibu wake za watu. Watetezi wa mshtakiwa, mnamuona mwenzenu anachosema, yani anatumia hela kuharibu wake za watu. Hebu Alikiba, unamshaurije mdogo wako?
Ninachojua pesa karatasi, ninachojua.
Yes, vizuri kabisa Alikiba, ushauri mzuri. Ndio, pesa ni maua, alafu sio vizuri kuharibu wake za watu.
Mke wa mtu tu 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 sumu.
Unasikia Diamond pamoja na wenzako, mke wa mtu ni sumu.
Kwanza poleni, poleni, na kwa wote poleni.
Unatupa pole sisi, badala ya wewe ndo ujipe pole. Au eti labda anahisi atatumia maziwa.
Mke wa mtu sumu, kuna maziwa, kuna maziwa na kutaitiwa.
Yes, Diamond, elewa hapo kwenye mke wa mtu ni sumu, kuna kutaitiwa, afu tena kaa mbali.
Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali.
Ushauri wako Alikiba ni mzuri sana kwa mdogo wako, lakini ngoja tumuulize na Christina, maana hawa wanawake hawaeleweki. We Christina Shusho, ulimpendea nini Diamond?
Mungu naye amebariki na vitu vyote.
Kumbe ulifuata baraka kwake, kwani ilikuwa kuwaje hadi mkajuana?
Sikuanza mimi.
Kumbe Diamond ndo mwanzilishi.
We Diamond, ulipenda nini kwa Christina Shusho?
Katoto kama ilainika bwana.
Ha? Na wewe Christina na akili zako zote ukamkubalia huyu?
Akili zilipofika mwisho.
Yaani kwa kadiri ambavyo Diamond na Christina Shusho wanajibizana hapa, inaonekana kabisa Christina Shusho kuna kitu alishatoa.
Nimetoa mwenzenu, nimetoa.
Christina, hebu tuambie alikupa nini huyu zombi?
Nimetoa na mafuta nikapewa.
Sasa mbona umefanya hivyo na wakati wewe ni mtumishi wa Mungu?
Maisha ni safari ndefu, kuna kupanda na kushuka.
Vipi kuhusu mme wako? Bado utaendelea kuwa na Diamond?
Sitaweza tena.
Ona sasa kikao kinaanza mama haya.
Nyie, mbona mnapiga kelele hapo nje? Kuna nini?
Tumekuja mtaa huu kufagia umbea.
Kwa hiyo mmezunguka kote huko, mmeona kwenye nyumba yangu ndo kuna wambea.
Hapana.
Kwa mmekuja hapa mtaani kwetu kuwafanyaje?
Wafunge mito.
Na hayo mafagio ni ya kufagia nini?
Kufagia umbea.
Mnawafagia, mnafagia watu. Mnawafagia, mnawapeleka wapi?
Tunamfagia, tunamzoa, tunamtupa kule.
Okay, hata hapa kwenye nyumba yangu kuna wapangaji wa Mbeya.
Fukuza kabisa watoke kwako.
Niwafukuze? Hapa kuna huyu wa kile chumba. Yaani ni mlevi, hata kodi halipi.
Sisi ni walevi, tunakesha ba.
Unaona ni mlevi, yani hata kodi halipi na hela wanapata. Sijui hela huwa wanapeleka wapi.
Hela ya kodi na ya pombe.
Yaani hela ya kodi mnanywea pombe. Yaani mimi nawadai miezi 6 hamjanilipa. Kumbe hela mnanywea pombe.
Tondole kelele.
Hamna heshima kabisa. Yaani niondoe kelele wakati nawadai hela yangu.
Wewe usiwa hawa wamezoea zaidi ya hayo. Hujajua kama nataka kuvunja na ndoa yako. Wacha tukwambie ukweli. Hawa hivi unapata toka toka toka.
Inabidi watoke hawa.
Wabariki waende.
Ondokeni. Da. Yaani nilikuwa nayang'ang'ania tu.
Si vizuri kung'ang'ania.
Kweli kabisa. Da. Na fagio liko wapi nifagie?
Wakiondoka fagia nyayo zao.
Na sijui kama nitapata wapangaji wengine.
Watakuja wengine.
Watakuja wengine kweli. Alafu nyie msikusanyike hapo na nimesema ondokeni.
Tuna kikao. Tuna kikao.
Mmeanza kikao tena. Ndo umbea tu.
Tondole kelele.
Sasa utanifanyaje?
Mtoto kiume punguza show.
Utanifanyaje?
Punguza show.
Hebu kuja hapa. Shenzi, na toka kwenye nyumba yangu mbea wewe. Oh, Diamond, karibu sana mzee wa salamu. Hebu tupe kionjo kidogo cha salamu unayoipenda.
Koma sava. Koma sava.
Koma sava, ehe. Nijibuje hapo?
Ame.
Ame. Acha uongo. Ehe. Baba Levo, hii salamu tunaijibuje?
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo ni koma sava ame. Koma sava ame. Ehe, Diamond, hebu ninaomba usalimie kila taifa kwa salamu yake.
Habari gani?
Hebu ngoja, hiyo hapana. Baba Levo, habari yako? We unasalimia huku unatetemeka. Hiyo ni salamu ya wapi?
Wa mbinguni.
Toka hapo. Ehe, Diamond, naomba tuanze na salamu ya Amerika.
How are you?
Salamu ya Hispania.
Como estás, amigo?
Salamu ya India.
Namaste.
Salamu ya Ureno.
Como vai?
Okay, na kwa wanetu wa mbele kule China, Hong Kong.
Ni hao.
This is international greetings. Na hii ni akili ya kiutu uzima kabisa.
Mimi mtu mzima na akili na ndo maana nimetoka
kabisa. Na hizi salamu ulifundishwa wapi?
Peponi.
Peponi. Yaani wewe hadi peponi umefika.
Malaika akishuka mbinguni.
Yaani hadi malaika wakashuka. Mlikuwa mnaombea nini?
Ombea Latifa, Latititi.
Latifa, Latifa. Mlikuwa mnamwombea apate nini?
Ndoa ya mkeka.
Na huyo Latifa anapatikana wapi?
Dar es Salaam.
Oa. Asalamu alaikum binamu.
Sa kwa nini tuitane binamu?
Okay, Harmonize. Mara nyingi huwa nakuona unatembea na mkoba. Huo mkoba huwa unabebea pesa au
kwa ajili ya vitu vidogo?
Unatunzia vitu vidogo vidogo, sio pesa eti.
Mwenzenu naficha, naficha.
Unaficha nini? Wewe sema unatunzia nini kwenye huo mkoba? Hamna kibaka hapa wa kunyang'anya pesa zako.
Kwani mimi nani, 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 na nini mimi?
Ndo utuambie sasa kwamba wewe una nini hadi hutaki kusema. Kamanda, vipi? Ukimwi au?
Mbona unakohoa?
Samehe kama nakukera.
E, unanikela maana unanikoholea karibu, au umeshaanza ile tabia yako?
Mwenzenu pombe nishaacha.
Aa, sijasema pombe, ile tabia ya kuvuta bangi.
Kuvuta nishaacha.
Wewe na hicho kikozi, si umetoka kupiga shisha?
Mara moja moja navutaga ganja.
Hapo umesema ukweli. Alafu kwenye huo mkoba kuna vitu vingine huwa unabeba, na ulishaupa jina gani? Yes, Konde Gang. Na huo mkoba unaonekana unatunza milungi na pombe, hautunzi hela.
Nimepitia mengi ndio maana sio mshamba wa hela.
Kwamba kutunza hela kwenye mkoba ni ushamba. Wewe mjanja unatunza milungi na pombe, alafu unafunika visionekane.
Nafunika kombe.
Unafunika kombe kiaje wakati unatunzia vitu vingi?
Mafungu saba.
Unagawanya mafungu saba, huku pombe, huku bangi, huku milungi. We ni hatari.